Tuko zetu Tabora kwa Wanyamwezi na Mwijaku kaamua kutupia Kinyamwezi. Ndugu yangu Mwijaku.
Si nishakuwa msanii sasa hivi. Baada hapa nimwambia mke wangu anitafutie miwaya, wanavaa hapa cheni au miwaya ile.
Cheni.
Na mimi nimwambia mke wangu anitafutie nianze kutupia hapa. Nipo Tabora, sasa hivi nishakuwa msanii, kwa presenter msanii, kijana mhamasishaji, zote nafasi zangu hizo.
Lile la uchao ulitaki tena.
Michano nishacha. Mimi nazunguka mikoani nachukua vijana chawa wapya. Mimi nishavuka huko. Nachukua chawa wapya ambao nita connect na matajiri. Nikisha connect na matajiri kuhakikisha wao wanawapa vitu gani matajiri, sio tu kumuomba milioni 2, milioni 3, milioni 4 tajiri. Unampa wazo gani tajiri aweze aendelee kuwekeza. Ndio vijana. Umeona Sumbawanga nimemchukua kijana mmoja yule anaitwa Richard. Hapa napo ndo leo saizi natafuta niondoke naye wale na groom. Alafu kila mmoja nampeleka, naenda kwa Ghalib, naenda kwa Vunja Bei, na kwenda kwa Mo, na matajiri wote wale kwangu wameona wamudu. Na wapeleka, naambia sasa hivi mtakuwa mnaonana na huyu.
Kwa ina maana unaenda kuanzisha record label yako ya machawa wadogo ama machawa wapya.
Mimi sinishavuka, atakiwa wale watengeneze sasa waje, kwa sababu ujue mimi vizazi ninavyochukua huku ni vizazi vya damu inachemka. Sisi tushaondoka, tuna mawazo tayari yameshapita. Wewe usimuone mtu kama Baba Levo anasimama anasema na njaa, nauza simu yangu kwa sababu niwasomeshe watoto wale wapeleke shule. Kwa maana yake upeo wake wa kufikiria umeisha. Yaani huwezi kuwa na njaa ukauza asset za ndani. Kwa maana upeo umeshafikia kikomo cha kufikiria.
Yes, kaona ile iPhone 14 ina gharama kubwa ndani, hamna maharage.
Si ndio maana yake? Si ndio maana yake sasa upeo wako wa kufikiri kutafuta mianya ya riski umeishia hapo. Ukiona unaanza kutoa boxer lako kali kwa sababu ni jipya ili watoto wale tayari wewe ni wanasema Waislamu wanasema muflis. Yaani unakuwa ni muflis, umefilisika. Umeshapata. Kwa hiyo unakuwa hufai katika kizazi. Kwa hiyo ndio maana unatakiwa ugroom watu ambao akili zao zinachemka. Yaani unawaza, unawaza tu. Yaani kila unakuja na wazo hili, unakuja na wazo, ndio maana ubunifu ambao wenye tija. Ndio maana
Wewe huwezi kutoa kitu ndani ukauza kwa sababu familia isife njaa.
She, hiki ni kichwa ambacho muda wote kinakaa kinawaza. Umeona sasa hivi nimemchukua dogo, kuna sehemu tulikuwa tunaenda. Unajua hapa kuna sehemu kwa Mwalimu Nyerere aliwaaga wakazi wa Tabora kwa wanakwenda kuomba uhuru kwa njia ya maneno. Aliondokea hapa. Unajua kuna siri gani pale? Ndio nakwenda kuibua sasa hivi. Kwa hiyo kichwa changu mimi kina mawazo mengi ya kupata riski. Mawazo mengi. Unajua kama hapa kuna tajiri mmoja mkazi wa Morogoro yuko hapa kawekeza hela nyingi. Unajua hivyo? Na hana ushauri wa awekeze wapi sehemu nyingine. Kwa hiyo kichwa changu mimi kinawaza vitu vingi. Mimi siwezi kuwa na uwakili wa kusema kutoa mali zangu kuuza. Kwanza nina mke ana hela, anafanya kazi, yuko vizuri, ana heshima, ana hofu ya Mungu.
Sasa kabla sija kwa mkeo, swala la wewe kuingia kwenye usanii huoni litakupunguzia baadhi ya watu kukuona kwamba sasa huyu ameanza kufanya vitu vingi vingi, mbona kama hatumuelewi?
Mimi ndo msanii. Mimi ni msanii. Toka zamani mimi ni msanii wa kuigiza nilikuwa. Sasa hivi nimeingia kwenye uimbaji. Na mimi ni msanii mkubwa, nikwambie tu.
Umetoa ile ngoma vipi feedback yake?
Ngoma mpokea yake makubwa, subscriber sasa wamekwenda 500. Imagine subscribe ya YouTube nimefungua juzi subscriber 500. Viewership sasa sijui 10,000 na ngapi. Na nimeambiwa audio uko nini, Audiomack nafukuza na trend. Ingia angalia Audiomack, angalia Apple Music, angalia.
Wale wanaosema hamna kitu na
Sasa wale katika muziki lazima kuwe na haters. Haters, I see you. Haters, I see you. Here I am, I'm shining. Naingiza pesa YouTube, Audiomack wapi, Apple Music, weka tu nako. Mimi ndio nishakuwa msanii mkubwa sasa hivi. Hala, tukutane Grammy mwaka huu.
kuona maana uvaaji utakuwa na style hii sasa, uvae tena zile kaunda suti zako.
Ako na suti lazima nivae kwa sababu mimi sina vikao vangu vya muhimu. Hivi nikiwa kwenye mambo ya usanii ndio najiachia achia hivi juu mpaka chini. Usimuona nimetupia. Hala.
Gharama gani hizi?
Leo juu mpaka chini hadi boxer, viatu 4 milioni 4 na laki saba sabini na tano.
Yako ya kweli hiyo?
She, hii ni Gucci OG. Igusa, gusa. Maka wote ukafikiri mimi nakujaza. Mimi sina gaongo, gusa. Gusa kiatu. Hii ni OG. Nike OG.
Tukiskani inatokea?
Na unasitokea kabisa. Mimi hadi ndani yake box yake nilonunua lipo huko. Sawa, miwani. Iangalie. Iangalie. Lebo hiyo hapo, logo hiyo hapo. Mimi sivai fake my brother. Angalia kofia juu umemwona nayo nani? Fulana hii ndio kidogo bei rahisi.
Shilingi ngapi?
Fulana ndio bei rahisi, nimeona shilingi 55,000 tu.
Tu. Inafikaje milioni 4 sasa hapo?
Kwani bei nimekwambia shilingi ngapi? Hii nimekwambia shilingi ngapi? Sasa kwani uulize sasa? Uniulize hii shilingi ngapi? 2.5
Okay.
milioni moja. Kwa sababu hii nimenunua dola, wanasema dola 500 sasa na milioni moja na upuuzi. Kwa ukichange kwa hela yetu sisi inakuwa 3 point something. Haya, njoo kwenye miwani, njoo kwenye kofia. She 4 point milioni 4 na laki saba sabini na tano. Nimeweka na socks ambayo ni 5,000. Maana sio kajuza 500 anatoka wapi? Socks 5,000.
Sasa Mwijaku una uwezo
Na baadaye nitaweka receipt ya hivi vitu. Maana wewe ndio maana watu wanaanza ku question. Mimi she sivai fake. Ushapata? Watu wamezoea kuona wasanii wao wanavaa vitu fake, wanahisi na mimi nitavaa fake. No. She, mimi niko serious na maisha.
na muziki.
Niko serious na mziki, lazima nivae vitu OG. Na utofauti wangu mimi na wao, leo asubuhi nililetewa bracelet tunaita za mkononi fake, nikamwambia siwezi kuvaa. Kuna mtu kaniletea, nikamwambia siwezi kuvaa fake. Rudi nao, nimemkatalia.
Okay. Sasa kama unaweza kuvaa hivyo, tunafahamu ni birthday mke wako.
Nimempunguza.
Ye, zawadi gani ambayo unaweza ukampatia?
Yep, nikwambie tu zawadi ninayompatia mke wangu kwa mara ya kwanza. Na nimeshawaambia kuna watu saizi ndio wanafanya maandalizi. Leo inshallah Mungu akinijalia mpaka saa 10 atakuwa tayari amekabidhiwa eneo lake la nyumba Kigamboni, na tayari pameshafanya mafundi wako site sasa wanamjengea. Hakuwahi kujua kama namnunulia eneo Kigamboni. Kwa hiyo rasmi namkabidhi nyumba hii, itakuwa nyumba yake ya 6 sasa katika nyumba anazomiliki yeye.
Okay, hizo tano ni alijinunulia mwenyewe.
Tano ni za kwake mwenyewe, 2 alipewa na viwanja na familia yake, alafu 3 wakati anafanya kazi sehemu ya nyuma kabla hajaenda hii walipata nafasi ya kupewa viwanja akajenga nyumba zake. Kwa hiyo na mimi namuongezea hii ya 6, lakini mimi nabaki bado sina nyumba. Inshallah Mungu akijalia mpaka Januari na mimi nitakuwa nimeanza ujenzi wangu kule mimi na kiwanja changu kile Mbagala kule Azam kule. Ehe, ndo nina eneo Chamazi, na kiwanja changu Chamazi nishaanza msingi, nafikiri mpaka Januari na mimi nitakuwa nishaanza kuinua.
Kwa nini? Kwani zile nyumba alizokuwa nazo mke wako si zako, si ndo zenu za familia?
Lakini za kiuhalisi ni jasho lake. Ndio japo majina yote ya kwetu ya mtoto wetu, lakini jasho ni la kwake. Na mimi ndio maana najitutumua na mimi nipate eneo langu. Eneo langu shalipata na mimi niinue. Na mimi japo niwe iseme hiki jasho langu.
Ila Kigamboni ukubwa wa eneo lake ni ukubwa gani?
Ni 60 kwa 60 viwanja nani urefu 60 kwa 60.
Okay, na thamani yake?
Thamani yake nilinunua milioni 28 na laki 5. Kwa laki 5 ilikuwa sijui laki 5 zilikuwa process za makaratasi sijui fanya nini, saini saini, ndio laki 5 imekuwa kitu kama hicho. Sio mbaya sana lakini.
Mwingine anasema kama ana nyumba tano, kwa nini usimpe zawadi nyingine mpaka ukampe tena nyumba nyingine?
No, mke wangu anapenda sana ardhi. Yaani katika mimi mpaka nimeshangaa. Namuulizaga why? Yaani mke wangu katika vitu anapenda ni ardhi. Unajua wahasibu hasa waliomaliza CPA wana focus katika vitu ambavyo vitaleta impact baadaye. Ardhi ukiwa nayo hauwezi kukwama maisha. Ardhi unaweza ukauza, ardhi unaweza ukakopea, ardhi unaweza ukafanya investment.
Inapanda thamani.
Inapanda thamani. Kwa hiyo mke wangu unaweza kumwambia hapa nikununulie gari, nakwambia ninunulie ardhi. Ni mtu ambaye sasa ndio maana unaona kuna wanawake wengine wahovyo, akiulizwa na mume wake upewe zawadi gani, anataka gari. Mke wangu mimi na magari tofauti. Imagine ana gari ya ofisi, ana gari yake, ana gari ya kwangu. Lakini weekend juzi alikuwa anatoka anakwenda sehemu, kaenda na bajaji.
Hana shida.
Can you imagine? Alafu kumbuka ana akili, ana degree, ni mke wa star mkubwa. Hebu angalia vitu tofauti. Sasa tafuta wake wengine hawa nani pangu pakavu. Wanawake wanatetemeka mara kaposti gari, kaposti gari, she, jifunzeni, wekezeni kwenye vitu ambavyo kesho kesho kutwa miguu ikikaa juu hivi. Ukikaa miguu haina kazi, unakuwa una vyanzo vyako vinaingia tu. Na nisikufiche wazo la mke wangu. Of course huwa ana dream kubwa. Mimi mwenyewe mpaka nikamwambia, "Da, mke wangu kuna mawazo nawaza, mimi naogopa." Aliniona nimepiga picha na Dr. Derrick ambaye anamiliki hospitali ya Uhuru Mwanza. Akaambia nina wazo la kufungua hospitali Kazura Mimba. Nikamwambia mke wangu unawaza vitu vikubwa. Akamwambia no, that's my dream.
Kwenu huko.
That's my dream. Na juzi alivyoona nimepiga picha na Dr. Derrick wanamiliki Uhuru Hospital, kaniomba namba yake. Na wameshaanza mazungumzo. Dr. Derrick anambia Mwijaku, mke wako ana mawazo makubwa mno mpaka nimeogopa. Nimeogopa. Nikamwambia kwani mke wako anataka kijijini kwenu kwenda kufungua hospitali na ameniomba ni masavea wake yeye walipe waende, kwa sababu Kazura Mimba sisi tuna eneo la wazee. Amesema kwa eneo lako ulopewa na wazee wako, fungua hospitali iwasaidie wanakijiji wenzio. Na hivi sasa hivi wanafanya mawasiliano na Dr. Derrick kutafuta wale wanasema masavea kwenda kuangalia eneo hilo kama litafaa kwa hospitali au la. Kwa hiyo umeona mawazo ya mke wangu, lakini ingekuwa mawazo ya mtu mwingine, mimi nilikuwaga na mwanamke tulipata milioni 10, nikamwambia tumepata milioni 10 tufanye, akamwambia yes, tukanunue nguo, tusafiri Bugari tuwapige watu bakora. Umeona mawazo yake alikuwa nao wajibu ex wangu.
Kalishe tembo, kalishe twiga.
Tuwashituke. Lakini sasa umeona mawazo yake, akamwambia no. Kama unataka kunipa zawadi, nipe kiwanja. Picha nilompiga mimi nimemlazimisha, alikuwa hataki hata kufanya photoshoot. Kwa sababu photoshoot mtu nimempa 250,000. Anambia unatoaje 250,000 nipige picha wakati mimi nina simu? Nisipige simu, nikamwambia mke wangu nataka tupige hivi kwa sababu mimi ni msanii, nipe hivi. Akamwambia hela nyingi sana. Mwambie picha tatu bei gani? Nimemuuliza picha tatu bei gani? Unaweza kujua uongo hii hapa. Nikamuuliza jamaa ndo picha tatu huyu hapa. Unaweza kujua mimi nakudanganya. Kwa nikuonyeshe the cute. Picha tatu tu hizi hapa tena hizi hapa.
1, 2, 3.
Tatu. He, huu za kumpa nimeandikaje? Huu sio wa kumpa kazi tena. Yaani picha tatu tu. Yeye ka relax. Yaani yeye ametosha. Kumbe mimi nilivyompa 200,000 bwana kamuuliza picha tatu bei gani? 60,000. Kampa 60,000 na nauli. Na nyingine tukaichukua. Sasa mwanamke mwingine angepiga picha 100 hapo.
Sawa, wewe upo huku, sherehe yake inakuwaje? Nani anamfanyia party?
No, anafanya kwa sababu weekdays hawezi kufanya sherehe. Atafanya sherehe yake siku ya Jumamosi. Ndio atafanya sherehe yake kwa sababu weekdays wajua wahasibu wa kwanza kuingia kazini, wa mwisho kutoka kazini.
Utakuwepo sikio?
Hii Jumamosi hapana, sitakuwepo. Ila ndugu zangu wadogo zangu wote na kakaangu watatoka Morogoro, wengine watatoka wapi, na wazazi wangu watakuwepo, watahudhuria. Party itafanyika nyumbani kwangu. Nipeleka mbuzi pale, udambudamu kibao. Na vipo baadhi ya msanii ambaye anampenda ataenda kumwimbia.
Na umemlipa, umemwomba?
Christian Bella, nimemlipa. Christian Bella nimemlipa hela kwa sababu anapenda sana nyimbo za Christian Bella. Anapenda, kwa hiyo nimemwomba Christian Bella atakuwa pale Jumamosi kwenda kumwimbia.
Neno moja kwa Mama Marichui.
Nimwambie tu kwanza asante, na nimwambie tu upendo wake kwangu unaniheshimisha. Haijalishi vidole ninavyoonyeshewa na binadamu wanaonipenda na wasionipenda, lakini focus yake kubwa ni kuhakikisha kuwa familia yetu inapata mahitaji muhimu, lakini familia yetu inakuwa na amani. Kufanya kazi kwangu mimi, kuwajibika kwangu ni kwa sababu nyumba yangu ina amani na furaha. Na yeye siku zote ananiambiaga furaha usiwafurahishe watu, tufurahishe sisi watu wa Ahlul Baiti. Ninaposema watu wa Ahlul Baiti ni watu wa nyumbani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku moja anazungumza na maswahaba, aliongea, kulikuwa na sahaba mmoja akawa kila sana kwenda kwa Mtume Muhammad kwenda kukaa kufanya ibada. Akaenda kwa Mtume Muhammad kwenda kukaa kufanya ibada. Mtume Muhammad akamuuliza, ya Waila, alikuwa anaitwa Waida. Ye Waida, wewe huna nyumba, huna pa kukaa kupumzika, kila siku unakuja hapa? Anaambia Mtume Muhammad, nataka kuja kuomba nifanye maombi na wewe nipate kile ninachokitaka. Mtume Muhammad akasema, Mungu alishakupa unachokipenda katika maisha yako, kuwa na familia na watu wako wa nyumbani. Akaambia hapana Mtume, ukinipa nafasi mimi ya kuomba ninachokipata nitafurahi sana. Mtume akamwambia sawa, endelea kukaa. Kwa wakati anakaa, baadaye Mtume Muhammad akagundua kumbe kwa nyumbani kwa Waila hakuna amani. Mkewe na watoto hawana amani, wanamsema yani wewe kuta kucha unasali, kuta kucha unasali, kuta unasali, kuta kucha unaswali, ufanye shughuli nyingine. Ndio Mtume Muhammad akamwambia Waida, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema fantashiru fil ardhi, fantashiru fil ardhi, nenda kwenye ardhi katafute riziki. Baada ya swala Juma au baada ya kufanya ibada usikae tu. Ndio maana mke wako anakusema, mkeo anakutakia mema, fantashiru fil ardhi, nenda kwenye ardhi katafute riziki. Ndio pale ya Waida akaanza kutoka sasa, baada ya kumaliza kuswali haendi kwa Mtume, anakwenda kutafuta riziki. Baada ya kuzipata riziki akarudi tena kwa Mtume Muhammad, nimeshafanikisha riziki katika nyumba yangu na ina furaha, ila bado nina uhitaji mwingine. Mtume Muhammad akashangaa, unataka kitu gani wewe unataka kumwomba? Akamwambia Mtume, kama utanipa nafasi niombe, kwa sababu wewe dua yako makbul, nitafurahi. Akaambia omba. Akaambia Mtume Muhammad, naomba unijalie kama utaweza kunifanikisha, endapo nitatangulia mbele haki nikae dawati moja wewe na mimi siku ya Kiyama. Mtume Muhammad akashika kichwa akasema, subhanallah, mimi nilitegemea utaomba mali, utaomba nini, unaomba hivyo? Akamwambia hapana, hivi vitu vyote vya kupita, naiomba pepo nikakae kwenye daraja la kwanza, tupokelewe na mahururaini mimi na wewe. Mtume Muhammad pale akamwambia, wewe ni mtu ambaye tayari una nafsi ambayo imesuzika. Akambashiria pepo pale pale, mpaka anatangulia mbele haki ya Waida, amesuniwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu wewe leo upate nafasi ya kwenda, unakutana na mtu kama Ghalib, unaambia Ghalib anakuruhusu, niambie shida zako. Wewe utaomba nini? Utaambia nijenge nyumba, nijenge nini? Utaanza kutoa vitu vya ajabu, lakini angalia yeye akaenda moja kwa moja akamwambia, mimi nataka unizawadie, Mungu akijalia nikafufuke au tukitangulia mbele yake nikakae daraja moja na wewe.
Gari za kuwatambia.
Ni watu wachache sana. Ndio maana Mtume Muhammad akampa sunna ya kumsunia pepo. Wewe na wewe, mimi na wewe tutaweza? Na kuhoji, mimi na wewe tutaweza? Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja na hadithi akasema, idha mata ibn Adam inqatalu amaluhu illa min thalatha.
Mtihani shehe wangu.
Anapokufa binadamu zinakatika mali zake zote isipokuwa vitu hivi: ilmu yantafalu bihi, walidan swaliha, elimu yenye maendeleo au mtoto mwema. Wewe una mtoto mwema? Kwa hiyo ya Waida yule alikuwa ni mtoto mwema kwa wazazi wake, kwa sababu aliipa kisogo dunia, akawa anaitafuta pepo. Kwanza kwenye familia yake aliona sina haja mimi, nataka nikae na Mtume Muhammad nifanye ibada, mkeo akamnunia. Akarudi akaenda fantashru fil ardhi, akaitafutia familia. Alivyomaliza akaenda kuomba tena, nimefanikisha kile naomba tena, akaenda kuomba pepo. Wale ndio tunasema watoto mwema. Mungu mjalie, muombe Mungu akujalie ukizaa uzae mtoto mwema. Ukizaa mtoto mwema kuna faida mbili. Hata ukitangulia mbele ya haki, yule atakachokifanya kwako kitakuwa faida duniani. Umekaa kule huku duniani akifanya mema, kule unachuma. Au elimu yantafalu bihi, elimu yenye manufaa. Umeacha kitu gani? Mimi kila siku mnanihoji clip za kutoa elimu. Hizi ndio elimu yantafalu bihi. Na wakosoa Mwambino umefanya hivi, wewe umefanya hivi, wewe umefanya hivi, navyo wakosoa. Ile ni elimu yantafalu bihi, elimu yenye manufaa ambayo hata nikitangulia mbele ya haki mtaendelea kuangalia clip zangu na chuma peponi, kaburini.
Wangu mimi nikushukuru sana kwa darasa.
Nashukuru sana. Na hayo ndo mambo, yani mimi ni full package. Elimu dunia, elimu akhera, usanii wa uigizaji, uimbaji, mtangazaji, producer. Yani mimi hapa ni full package.
Mhamasishaji.
Ni mhamasishaji na mimi ndio kijana pekee ambaye nimeingia katika aliyewahi kuwa afisa mhamasishaji wa Simba. Hiyo ipo. Kusema karatasi nalo nilikuwa nalipo ile miezi miwili. Nayo.
Baadaye tukua wenye mwezi wajiandae.
Unataka nini kidogo? Niko Tabora. Niko Tabora na saizi naenda kuamsha popo sasa. Kwa sababu nishapumzika na kwenda kuamsha popo. Niwaambie tu ndugu zangu, wanaambie hapa Tabora yuko babake nani? Msanii gani mkubwa babake yuko hapa, ndio nakwenda kumtafuta. Tabora, mama, baba, shangazi, naenda nikajue hali zao.
Ushafika kina Shilole?
Naanza kwa Kigunga mbali. Naenda kuanza na mami bebe nikagundue maisha anayoishi ni mazuri. Kwa sababu mjini tunaona maisha anayoishi, tunaenda kukagua maisha ya wazazi wake mami bebe.
Sawa.
Pazuri au ndio pangu pakavu. Tutakutana kwenye YouTube.